Wezi wa mifugo wanazidi kuhangaisha wakazi wa Baragoi katika kaunti ya Samburu. Katika kisa cha hivi punde, wavamizi wameshambulia kwa risasi kijana mdogo na kumjeruhi vibaya. Moses Waweru ana taarifa hiyo kwa kina pamoja na nyingine kutoka sehemu tofauti.
Katika kaunti ya Samburu, mvulana wa miaka 17 anauguza majeraha mabaya ya risasi baada ya kushambuliwa na wezi wa mifugo katika eneo la Baragoi. Madaktari katika hospitali ya rufaa ya Maralal wamesema mwathiriwa hayuko hatarini japo alikuwa amevuja damu nyingi. Na hapa jijini Nairobi, wanachama wa chama cha Githunguri Utawala waliandamana wakilalamikia wanachosema ni njama ya kuwanyang'anya shamba yao. Nadai kuwa wanawe jamaa aliwauzia shamba hilo miaka 27 iliyopita wamegeuka kwa nia kuuza shamba hilo tena.
Wametustukia, tuko na title deed, wengine tuko na title deed, lakini wametustukia, hatungeweza hata kuwaonyesha ukweli wetu ati kweli hapa tumeishi kwa miaka mingi na hii haki ni yetu, sababu hii ni jasho yetu tulitoa hivi.
Tumekosa kupatana sababu sisi tulinunua shamba kutoka kwa baba yake, na ofisi yenye inauza hii mashamba, maana hata waleo inauzwa bado ofisi imefunguliwa. Kwa nini hawaendi kwa hiyo ofisi?
Aidha, wakazi hao wamemlaumu OCPD wa Mlolongo kwa kutotekeleza amri ya mahakama iliyomhitaji kuzuia shughuli zozote kwenye shamba hilo hadi kesi iliyoko kotini iamuliwe. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.